Ishara 14 ambazo zinaonyesha watoto wakiwa shuleni wamepagawa na huyu jini ama huyu roho kwa Kiarabu anayeitwa Lotofe, Lotofe. Jambo la pili, jini ni kiumbe ambacho hakionekani kwa macho, lakini kipo. It is a spirit. Ndio wale wengine tunaita mapepo, maroho chafu kutoka kuzimu ambaye amefanya utawala wao baharini. Katika kitabu ya Isaiah chapter 14 verse 12 to 15, also in the book of Revelation chapter 12 verse 4, utaona jini hawa vile walivyoanguka. Hawa ndio mapepo nayezungumzia. Kwa hivyo tuone huyu jini ambaye anaitwa Lotofe huwa anafanya madhara gani, au huwa anaathiri watoto au wanafunzi shuleni kwa njia gani? Tuone anavyofanya kazi shuleni. Huyu jini yeye huhusika au kazi yake ya operation ni kwenye machuo ama mahala watoto walipo, ili kuharibu maisha ya watoto. Anawaharibu kwa njia gani? Njia tatu za kwanza kwa point number 1, kuwarushia roho ya kuchanganyikiwa, kupoteza fahamu, na jambo la tatu, yeye ndio husika kuiba vipawa vya watoto wakati wangali wapo shuleni, na huwa analeta confusion kwa watoto. Kwa mfano, unaweza kuona mtoto alikuwa mwerevu sana alipokuwa katika zile shule za kimisingi, maybe class 1, class 2, class 3, ama zile grade 1, grade 2, grade 3 na zile zingine za kimisingi chekechea. Na mtoto alipokuwa na uwerevu huo akaenda akipoteza huo uwerevu, na mzazi akiulizwa what is happening, mzazi hawezi akaelezea exactly ni nini kinatokea na mtoto wake, lakini mtoto aliingiwa na confusion, ukapata hashiki vitu shuleni, ni kana kwamba amekuwa na mzaa mwingi shuleni au mchezo mwingi shuleni, na haelewi ama hazingatii ama haweki into priority mambo ya shule au masomo. Huyu ndio roho huwa anakuja kuleta that kind of confusion, anaiba watoto au anaiba mawazo ya watoto, na nitakuonyesha vile anavyoiba hapa chini. Kitu kingine nimesema kwa hiyo point, huwa anaiba vipawa vya watoto. Umewahi mtoto akiwa mchanga alikuwa na vipawa tofauti, vipawa vya uimbaji. Wakati mtoto ameendelea kuwa, unapata hiyo kipawa ilipotea, haitaki, haipendi na haizingatii, na hata haifanyi kazi vile alivyokuwa anaifanyia zamani. Ni hiyo kipawa kinaibiwa sasa, ndiposa kisiwe cha kumfungulia mlango siku za usoni. Na vile ninavyozungumza ama nafundisha, Mungu arehemu watoto wote wanayetazama ama wazazi na guardians wanayetazama video hii. Mungu arehemu watoto na watoto wa watoto wenyu kwa jina la Yesu Kristo. Pia nitakuonyesha vile mtu huwa anafunguliwa katika mafundisho hii, na ukiona kuna mtu ana mtoto mahali akisha umeshiriki naye video hii, na pia ukiona kuna jambo kama hizi ambazo nafundisha kwa watoto ama mtoto wako ama mtoto ambaye wewe ni mzazi ama guardian kwake, chukua namba ambayo nitaweka kwenye description, tufanye maombi ni kuongoze vile mtoto huyu atakavyofunguliwa. Tuangalie jambo lingine. Wakati unaona mtoto anapoteza fahamu, kuna ile hali unaona mtoto ana faint shuleni kwa njia ambayo haieleweki, hakuna sababu kubwa ambayo inatosha kuelezea amefaint sababu ya nini au kwa ajili ya jambo gani. Jambo lingine ni wakati unaona mtoto anakuwa na usingizi mzito shuleni ambayo sio ya kawaida. Masomo ikianza, mtoto anabebwa na usingizi mzito, Na unasikia inakuwa ni complaint kwa walimu, kwa wale class teachers, lakini masomo ikiisha, mtoto usingizi inapotea. Hivi ndio vile wanaiba fahamu ya watoto shuleni, na unapata mtoto ni mwerevu lakini haperform kwenye shule. Hivyo ndio vile nyota ya elimu ama nyota ya mafanikio ya masomo ama kufanya mtu awe mtu wa maana maishani inaibiwa. Tuangalie kitu kingine kwa haraka sana. Jambo la tatu, wakati unaona watoto wanaingiwa na roho ile madness, watoto wanaanza kufanya vitu vya uhalifu, kwa mfano kuchoma mashule, na unasikia mashuleni kunatokea na vitu kama mysterious death ambazo hazieleweki. Hizi zote ziko kwa kategori ya huyu roho anaitwa Lotofe, anayefanya kazi ya kushawishi watoto katika mashule. Na wakati unaona vitu kama hivyo, it is a wake up call to the churches and to the parents. Ni ishara ya kwamba mtoto anahitaji maombi ya ukombozi. Jambo la nne kwa haraka, wakati unaona madhara mengi yanayopata watoto shuleni, kwa mfano magonjwa ya ghafla, hiyo kufaint kwa njia ambayo haieleweki, collapsing, kuanguka na njia ambayo haieleweki na hayawezi akasemwa ama mzazi akaelezwa kwa kiwango ya kuelewa. Kwa mfano mtoto alikuwa mzima kabla aende shule fulani, baadaye unasikia mtoto ameanza kukua na tatizo za kiafya, na akipimwa magonjwa yaonekani, akitoka shuleni anakuwa sawa, akiwa shuleni anakuwa mgonjwa. Siongelee ile kujifanya kwa watoto, naongelea sasa hapa demonic activities. Hata kama mzazi ukiwa naye unamsomesha ama mnafanya homework, unaona mtoto anakuwa mgonjwa, lakini akitoka kwenda kucheza ako sawa. Ni ishara ambazo zinaonyesha kunahitajika na deliverance. Tuangalie jambo lingine la saba kwa haraka. Hawa jini husimamia idara ya kushawishi na kuingiza watoto kwa vikundi haramu na vikundi vya kishirikina kama gayism na lesbianism. Wakati unaona watoto wanaingia kwa vikundi kama hii, this is a spirit to deal with in your prayers and fasting. Na pia nitakuongoza vile mtu anaomba kumtenganisha mtoto wako kupitia hizo namba, na pia kuna sadaka mtu anatoa kama Job chapter 1 verse 5, ukisoma venye alikuwa anatolea watoto wake sadaka za kuwatenganisha na maroho na mizimu ambayo wamejiingiza ndani yake au wameshawishiwa bila wao kujua. Tuangalie jambo la nane. Huwa hizi maroho huwa zinashawishi watoto kwa haraka kutumia miadarati na kuharibu hatima ya watoto kupitia madawa ya kulevya. Jambo la tisa, hizi roho wakati zinafanya kazi kwa mtoto, ishara ingine utaona ndoto ambazo mtoto huwa nazo. Mtoto huwa anaota akiwa majini, akiogelea, akiwa anapaa, akiwa anakunywa damu au anakula vitu kwenye ndoto, na anakuwa na nightmares, na mtoto anakuwa na hofu ambayo sio ya kawaida. Hata kukiwa na watu, unaona mtoto amefinyika na ana hofu ambayo sio ya kawaida. Angalia huyo mtoto masuala yake ya rohoni. Na kitu kingine, hii ishara, hii roho huwa inatoa ishara kama hizi: watoto kuwa watundu na wenye tabia isiyo ya heshima, na pia ukiona hawaheshimu the parent figure in their life. Hii ni roho ambayo huwa inakuwa imechukua nafasi na inateka nyara watoto. Unaweza ona mtoto ni mdogo lakini hana heshima kwa wazazi wake, wanatukana wazazi, wanakasi wazazi, wanalaani wazazi, wengine wanapiga wazazi wao. Wakati unaona hizi signs, don't ignore. Kuna utawala ambaye ime take over na ndio inatawala mtoto, na ndio unaona hawana regards kwa wale wakubwa wao, hata wale ambaye ni guardians wao. Tuangalie jambo la tisa, la 12. Wakati unaona ishara kama mtoto amefungwa mawazo na kunaswa mawazo kwa activity za kipepo, kuna zile movie ambazo ni za horrors na games katika TV, computers, kwenye simu, brick game na vitu kama hizo, demonic games, demonic songs, demonic dressing, manjia ya kuonyesha uchi ya watoto wetu, demonic hairstyles na demonic dolls zinanunuliwa, zinasababisha watoto kufungwa na hizo maroho. La mwisho, wakati watoto wanapokea zawadi Kwa strange visitors ama strange people that you don't.